Yanga imetinga fainali, ndio lugha ambayo tunakwenda kuzungumza wakati huu, lakini kubwa zaidi, Tanzania sasa inapeperushwa vyema na Young Africans katika mashindano ya kimataifa. Kongole kwa Young Africans. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Taarifa ziko nyingi kweli kweli kuanza kuizungumza Yanga kutokana na vile ambavyo wananchi wanataka kusikia mengi kweli kweli. Lakini wakati huu kidogo mzee wa data, kwanza upo?
Naam. Mimi nipo. Yes.
Bwana, niko na mzee wa data hapa anazungumza mpaka nataka nimsahau kumtambulisha mgeni wangu mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Mzee wa data, tunakwenda pia kutazama taarifa kutoka Young Africans.
Naam. Yeah.
Ziko taarifa kutoka kwa baadhi ya mashabiki baada ya Yanga kufuzu fainali. Mengi yanazungumzwa na sio kila mtu anakutakia mema.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Umeelewa vizuri eh? Wengine bwana, kuna kauli ambazo wanazizungumza, nataka pia na wewe kiufundi utuambie zimekaaje hizi. Wengi wanaona Young Africans kwa sasa ama msimu huu kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika amekutana na timu dhaifu, timu ambazo nyanya nyanya hivi yani, na ndio maana Young Africans yes wamefika fainali.
Nyepesi. Mchekea.
Hii kauli mzee wa data ina ukweli gani na imekaaje? Karibu tuambie.
Du, kwanza nicheke.
Ndio. Tucheke sote.
Yeah.
Ndio.
Iko hivi, unajua bwana Cisco, tunasema kura na doto.
Yes.
Sometimes Yanga, Simba, mashabiki wao wanataniana. Hivyo vijembe vya utani tu mimi nachukulia, hawako serious.
Yes.
Kwa sababu ni kawaida. Timu moja wapo ikipata matokeo bora, basi wengine wana kawaida ya kudogodesha, kufanya matokeo yawe madogo kwa kuizungumzia hasi hiyo timu iliyocheza nayo. Sisi tunaelewana vizuri?
Yes. Ni kweli.
Yaani kabla ya mechi hiyo timu yoyote inayocheza na Simba au Yanga, wale noma hawatoki.
Wale hatari wale. Wale. Kala vitu vingi.
Ikishaisha mechi sasa wakifungwa, hawa sio wale.
Tusikia. Hamna kitu.
Nitakupa mfano.
Ndio.
Wanapigishana shoti, wanataniana, ni Simba na Yanga ndio utani wao.
Yes.
Lakini moyoni wenyewe wanajua wenzetu safari hii wako vizuri.
Ndio.
Na matokeo yanazungumza. Kwa mfano, unakumbuka Simba wakati wanasonga mbele kwenye kundi lao la ligi ya mabingwa barani. Nakupa tu mfano, maana watu wanasema tunaulizana habari za Yanga, unauliza habari za Simba. Ni mifano.
Yes.
Simba walikuwa kundi moja na nani? Walikuwa na Vipers, walikuwa na Horoya, walikuwa na Raja.
Ndio. Walikuwa na Raja Swadakta.
Upo.
Ndio.
Bas, kabla ya mechi dhidi ya Vipers alisema Simba wale jamaa wanavyokimbia wale. Tena wanamjua vizuri kocha Robertinho, hawatoki. Simba wakawafunga kule, wakawafunga hapa.
Ndio.
Wakasemaje? Hiyo Vipers hiyo ni vibonde tu hao.
Toka ondoke Nairobi timu yenyewe hamna kitu.
Haya, Simba wakacheza na Horoya ugenini kule.
Ndio.
Wakafungwa 1-0, japo walipiga mwingi sana. Na hawakuwa na bahati tu, walifikia lango la Horoya wakapiga mashuti kadhaa za wazi kabisa zile ambazo Captain John Bocco huwa anafunga, siku ile zilikataa. Chama ilikataa katika dakika hadi nakumbuka dakika 74 na moja Chama yeye na goli ambalo angeweza kufunga au akatoa pasi kwa wenzake, ilikataa wakati huwa anafunga maeneo yale.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ngoma ilikataa, wakafunga 1-0.
Ndio.
Kwa Mkapa hapa mechi walikuwa wanahitaji sana Simba hiyo ashinde ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwa robo finali.
Ndio.
Maneno yalikuwa mengi. Hawachomoki wale jamani noma. Tumia maneno yote unayosema ya kuwasifia wale.
Ndio.
Simba piga wewe, Simba mwaka huu kimeo, Simba sijui nini nini. Kwenye mechi kikatokea nini? Horoya wakala 7-0.
Ndio.
Simba wakapiga kwa hasira 7-0. Maneno yalofuatia baada hapo, Horoya nyanya, hamna kitu, hamna kitu.
Hamna timu. Timu gani?
Timu gani? Upo. Lakini wakaja Wydad Casablanca katika hatua ya robo finali, si ndio?
Ndio. Yes.
Simba wakashinda 1-0. Wakasema hawa wameachia tu kusudi. Wao ukiwafunga 1-0 ukitoa sare ni kama umefungwa kwao, hawakuachi.
Wao wamekuacha 6-7 hivi.
Watakupiga kuanzia 6 na uwanja Mohamed wa 5 ule unaongeza 1, 6.
Mohamed wa 6.
Simba wameenda kule. Wameupiga mechi, wamefunga 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 1-1.
Dakika 90.
Penalti hazina mwenyewe.
Yes.
Upo. Kiasi kwamba wale jinsi walivyonyanyasika katika mechi dhidi ya Simba, kocha wao yule Juan Carlos hapa tunapozungumza hayupo katika management, katika kufundisha timu ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Ajira amepewa ndani ya miezi miwili tu, lakini hayupo kwa sababu ya kile alichofanyiwa na Simba.
Ndio.
Simba alitoka kwa penalti ambazo huwa hazina mwenyewe. Lakini baadaye utasikia wale Wydad wale sio wale Wydad wale.
Ile mwaka huu bwana kama vile iko vizuri.
Ile Wydad ya mwaka huu sio ile.
Hapana.
Sio ile.
Si wakati ndo mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya mwaka jana.
Wydad bwana, Wydad ya mwaka jana mpaka wanachukua kombe. Ah, hatari.
Sasa wachezaji wale waliochukua kombe kina Hai Jabrani ndo hao hao, kina golikipa Ahmed Reda Tagnuti ndo hao hao upo, kina Mahmud Ben Taig ndo hao hao.
Hao hao, yes. Yes.
Sawa. Sasa ndio kawaida. Haya, Yanga wameenda kucheza katika play off kombe la shirikisho hili tunazungumza.
Ndio.
Sorry, wameenda kucheza dhidi ya Club Africain. Kwanza kwa Mkapa ikaisha bila bila.
1-1. Bwana Mwarabu unavyomjua?
Bila bila.
Si bila kufungana.
Suluhu. Yes, kwa sababu Mwarabu unavyomjua.
Mwarabu unavyomjua?
Oh, Yanga wanaenda kupigwa nyingi huko. Hawachomoki. Wale noma wale. Walivyoenda kule, Yanga waliupiga mwingi kuliko kwa Mkapa. Walipiga mpira yani ambao hata katika ligi baadhi ya mechi hawachezi vile.
Yes.
Walipiga pasi nyingi sana. Walicheza soka zuri sana katika uwanja wa Rades kule kwa Club Africain.
Ndio.
Matokeo yake wakashinda 1-0 ambalo haliakisi namna Yanga walivyocheza mechi siku ile. Yaani ilitakiwa Yanga walau 2 hivi kwenda juu.
Yes.
Wakashinda 1-0 tena. Beki wa katikati alikuwa anaiongoza Club Africain nahodha wao nambari 6 mgongoni. Tunazungumzia Nadri Ghandri ambaye alishiriki katika kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Tunisia, sio?
Yes.
Lakini Yanga wakashinda na wakafuzu. Kilichotokea wale Waarabu wale si wale, sio wenyewe wale.
Waarabu gani?
Haya, ikaja TP Mazembe. Sema TP Mazembe, oh noma.
Mazembe hatari.
Na nyimbo yao ile ikawa inazunguka kwenye nani, nyimbo zao zile kwenye mitandao ya kijamii, jinsi wanavyovaa kama na midudedude hivi kwa wanyama tere.
Wale Mazembe hatari wewe.
Mazembe hatari. Mazembe hajawahi kufungwa hapa Tanzania na timu yoyote.
Ndio.
Maneno mengi. Wakaja hapo wakapigwa 3-1. Sawa.
Mazembe gani?
Mazembe sio hii. Mazembe kwao ndo atakufunga huku. Mazembe sio hii. Ila ukienda kwao, hey, utakoma, uchomoki.
Uchomoki pale.
Wewe fa mchezo nini? Mazembe noma. Wanaanza kutajia beki kina Josi Samampeko, kuna Alex Ngonga kule mbele. Utachomoka vipi? Jephte Kitambala Bola wakitajwa wale si vile. Unaweza ukatetemeka kama una moyo mwepesi kama wewe ni shabiki wa Yanga.
Hatari, hatari, hatari.
Na wakati wanapangwa katika makundi, Mazembe ndio ilikuwa timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 30.5.
Ndio. Yes.
Sawa?
Ndio.
Hata hiyo Horoya nilisahau tu kutajia. Horoya wakati wanacheza na Simba kwenye orodha ya viwango ni timu namba 13 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Simba ilikuwa namba 12. Simba ilikuwa na pointi 25, Horoya ilikuwa na pointi 24.
Ndio.
Nasisitiza ilikuwa kwa sababu Simba sasa hivi ni namba 9 kwa ubora.
Ndio.
Imepanda viwango na pointi 35. Sawa? Mazembe wakapigwa. Hiyo Mazembe. Wameenda Lubumbashi. Yanga wakawapiga Mazembe kule. Kwa hiyo wamewapiga nyumbani na ugenini. Maneno Mazembe hii hamna kitu.
Hamna kitu kabisa kabisa.
Hii Mazembe hii
Mazembe ya msimu hamna lolote, si lolote, si chochote.
Sasa Mazembe hii ndo msimu uliopita ilifika nusu finali kombe la shirikisho, wakatolewa na RS Berkane.
Ndio.
Sawa. Haya. US Monastir.
Ndio.
Yanga ilienda ikapigwa 2-0. Au ndo Arabu. Hatari. Upo.
Waarabu.
Noma.
Mara kwanza wamekutana na Waarabu wa kawaida, sasa hawa Monastir ndio Waarabu wenyewe hao.
Monastir. Monastir hatari. Hawa kwa taarifa yako ndo wamewatoa RS Berkane ambao ndo mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho. Hao ndo wamewatoa. Kwa hiyo Yanga hapa atachezea nyumbani na ugenini. Walipokuja hapo kwa Mkapa wakala 2-0.
Kala mbili.
Sio tu 2-0. Mechi nzima US Monastir walipiga shuti moja tu.
Ndio.
Tena la nje ya lango. Dakika 90. Umecheki? Wakala 2-0 safi. Baada hapo Monastir hamna kitu.
Hamna kitu.
Upo. Haya. Wakatoka hapo wakacheza na nani? Wakaja wakacheza na Real Bamako.
Ndio.
Kabla ya mechi, we Bamako.
Bamako. Hey.
Lazima wachezee. Kwenda kule Yanga mpaka dakika 90 wanaongoza 1-0. Dakika za nyongeza zile katika kujipanga kwenye ulinzi, uzembe wa kucheza mipira kutenga, kwa sababu Yanga katika mabao walioruhusu mabao 4 yametokana na mipira kutenga. Moja hapo ndio hilo dakika 90 kuna mtu anaitwa Kone Emil akawafunga bao ikawa 1-1. Kwa Mkapa Yanga wakashinda 2-0 safi.
Ndio.
Hayajaisha maneno. Wakatoka hapo wakacheza nani? Robo finali Rivers United. Yanga wameenda kucheza kule kwa Nigeria. Kumbuka msimu kabla ya msimu huu, yani msimu uliopita, Yanga walikutana na Rivers United katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hawa. Yes.
Hapa kwa Mkapa walifungwa 1-0, wameenda kule wakafungwa 1-0. Kwa hiyo ni timu ambayo ina CV nzuri tayari. Kwa hiyo maneno ni kwamba Yanga safari ndio imeisha sasa.
Ndio.
Mmewapiga Zalani hao, maana Yanga kwa Zalani, Yanga waliwapiga Zalani goli 9-0, sio?
Ndio.
5-0, 4-0. Mayele akipiga hat-trick 2. Maneno pia ni kwamba au vibonde, kumbe wajui katika hatua zile timu nyingi zinakutana za hadhi zile. Hakuna ambayo nayo imefunga mabao mengi kama yale.
Ndio.
Si ndio? Lakini walipokutana na hawa sasa, nazungumzia Rivers United.
Rivers.
Wakajua Yanga kule inaenda kuchezea, kwa sababu Rivers United walikuwa na rekodi tangu msimu kabla msimu uliopita hawajapoteza nyumbani.
Ndio.
Lakini katika ligi yao, kwa mfano mimi nakumbuka takwimu kwenye ligi yao ya Nigeria, tangu msimu kabla msimu uliopita na mpaka msimu huu, kabla ya mechi na Yanga walikuwa wamecheza mechi 44. Katika mechi 44 Rivers United walishinda mechi 39.
Ndio.
Yaani mechi 44 za nyumbani wameshinda 39, sare 5, hawajapoteza mechi.
Okay.
Walikuwa wamefunga mabao 93, wameruhusu mabao 16.
Ndio.
Ndio Yanga wanaenda kucheza. Wanaambia we hatari.
Hawajawahi kufungwa kwao.
Kuna nyima nagwa, hawajawahi kufungwa. Yanga wachomoi.
Ndio.
Kwenda kule Yanga wakashinda 2-0. Tena possession walibaki nazo wao, possession asilimia 55, Yanga 45 hivi, lakini bado Yanga walishinda 2-0.
Ndio.
Lakini sio tu kushinda, mechi nzima Rivers United hawakurejista, hawakupiga shuti hata moja la kulenga lango la Yanga.
Ndio.
Baada hapo hawa Rivers hawa sio hawa. Hawa hamna kitu.
Wamechoka.
Kwa hiyo ilipokuja mpangiwa na Marumo Gallants, katika hatua ya nusu fainali, maneno yalikuja yale yale, hawa noma.
Ndio. Hawa
Hawa unaweza kuwafunga kwako sio kwao.
kwenye ligi yao kwanza, yani wenzako wameacha kabisa, hata hawaisikilizi.
Wameacha kabisa kabisa.
Ndio.
Yaani Yanga watakiona cha moto sasa. Wakaja hapa wakala 2-0. Sasa 2-0. 2-0 bwana, wale jamaa kwao
Hata ukiwafunga 4 kwao wanakupiga hizo hizo 4.
wanakufunga hizo hizo. Na takwimu zinaonyesha Al Akhdar waliwafunga 4-1, kule nao wakafungwa 4-1.
Ndio. 4-1.
USM Alger waliwafunga Marumo Gallants, Algeria kule waliwafunga 2-0. Afrika Kusini maka walifungwa tu 2-0, mechi inayofuata wakaenda kucheza kwao wakawapiga 2-0.
Ndio. Wakagongwa na hizo hizo 2-2.
2-0.
Yes.
Au Marumo wakaenda nani? Saint Eloi Lupopo. Lupopo kwao walifungwa 1-0. Amini walifungwa 2-1, walipoenda kucheza hapo Afrika Kusini wakala 3-2. Pyramids Cairo 1-1. Pyramids wakati huo wajue watu watazamaji wako ni timu namba 10 kwa ubora barani Afrika.
Yes. Ndio.
Ina pointi 35 sawa na Simba. Lakini Simba ya 9 wao ya 10, kwa sababu katika kuzikusanya hizi pointi utaratibu wa CAF, yule ambaye pointi zako nyingi umezikusanya karibuni unakuwa ndo juu kuliko mwingine kama mmelingana pointi.
Ndio.
Kwa Simba ya 9, Pyramids ni timu ya 10 kwa ubora barani Afrika. Ndio wamekutana na Marumo Gallants.
Ndio.
Kule 1-1, wameenda kule Pyramids wamefungwa 1-0. Kwa hiyo wanasema Yanga hapa sio ameshinda 2, kule lazima wachezee watolewe.
Yaani wale wanakupiga hata 3 kwao.
Kabisa, wanakupiga za kutosha tu. Ila wengine wakarahisisha maneno kidogo. Yanga wanaweza kapita, lakini kule lazima wafungwe.
Yes.
Yaani lazima wafungwe.
Lakini kupita tapita.
Kupita anaweza akapita. Yaani wengine walisema hivi, lakini kufungwa lazima wafungwe.
Wengine ndio hivyo, hapana.
Wakaenda kule Yanga wakajipigia zao mpaka dakika 90, Yanga wanaongoza 2-0. Yanga wanapiga mashuti mengi, mashuti 12, 6 ya kulenga lango.
Ndio.
Wale wanapiga mashuti 11, 3 ya kulenga lango. Dakika 90 plus za nyongeza, wakati Yanga inaongoza kwa matokeo ya jumla ya 4-0, ndipo Chivaviro anakuja kupata bao ambao wanasema huyu mwamba hakuachi, kafunga bao moja, kwa hiyo Yanga ameshinda 2-1.
Ndio.
Oh, bado wengine wameibuka, Marumo hamna kitu.
Ah, timu yenyewe hamna kitu.
Sasa kwa hiyo hapa nimejaribu kueleza kwa kirefu na mifano ya matokeo kuonyesha kwamba hayo ni maneno ya utani huwa wanayatumia mashabiki wa timu hizi ya sasa wa Simba na Yanga katika kutaniana, na kwa kiasi fulani yanasaidia sana kuzifanya hizi timu zifanye vizuri.
Yes.
Mimi nakuhakikishia kutaniwa huku kwa Yanga kumesaidia pale walipo, kama ambavyo Simba walikuwa wakitaniwa katika michuano ya kibabe zaidi, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, bado wakafika katika hatua ya robo finali, wakaenda kutolewa na mabingwa watetezi Wydad Casablanca, wakatolewa na timu ambayo ina wachezaji watatu walioshiriki kombe la dunia mwaka jana tu nchini Qatar.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia kipa Ahmed Reda Tagnaout, nazungumzia beki tatu Yahia Atiat Allah, nazungumzia kiungo Yahia Jabran.
Ndio.
Wote hao ni wa Wydad Casablanca, lakini ni mabingwa wa Morocco ambao ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ni mabingwa msimu uliopita tena, yani msimu kabla msimu uliopita walikuwa mabingwa tena, ndio wamewatoa Simba kwa matuta, lakini bado Simba walikuwa wanataniwa hivi hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Yanga wanataniwa taniwa, wanakwenda tu, si ndio? Wanakwenda, yes.
Yes, ndio.
Kwa hiyo sio kwamba wamekutana na timu nyanya, timu mbovu, timu mchekea, hapana. Hakuna timu nyanya, timu mchekea ifuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hakuna timu rahisi iende mpaka nusu fainali, haipo.
Nusu finali hapa.
Bali kilichopo hapa sasa, ufafanuzi. Ligi yetu inaendelea kukua, timu zetu zimeboreshwa viwango. Sasa kwa sababu tunawachukulia poa, tunaona hapa hapa, Yaani unaona hapo unamuona Mayele yupo hapo, yupo Kigamboni hapo anafanya mazoezi, mara anacheza na Geita Gold, anacheza na KMC, wacheza Dodoma Jiji, unamchukulia poa.
Ndio.
Yaani unaposema Mayele namaanisha timu nzima ya Yanga. Kwa hiyo unaona kawaida tushawazoea.
Ni kweli.
Lakini ni kwamba viwango vimepanda. Kwa hiyo matokeo yake sasa, kwa sababu timu zetu kwa nyuma tulizoea, hasa Yanga kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa haifanyi vizuri sana. Ndio maana nimekupa mifano 2016 katika kombe la shirikisho walimaliza mkiani.
Ndio.
Wao ndio wamemaliza na pointi 4 tu katika mechi 6.
Ndio.
2018 walimaliza mkiani tena, walipangiwa na timu nyingine zinatoka ukanda huu. Labda hapo ndio ningesema ilikuwa kidogo nafuu.
Yes.
Walipangiwa na Rayon Sports ya Rwanda, walipangiwa na Gor Mahia ya Kenya.
Gor Mahia ya Kenya, ndio.
Of course kwa msimu ule nao walikuwa kwenye kiwango, ndio maana walikuwa hatua makundi. Lakini kote kwa Yanga walishia kumaliza mkiani.
Ndio.
Msimu huu wanatoa dozi namna hii wakiwa na kiwango bora sana, wakipoteza mechi moja tu na sare mbili, wakimaliza ukichukua pointi ni pointi 23 kati ya 30, performance ya asilimia 76.666 sawa sawa na around asilimia 77.
Ndio.
Ni kwamba Yanga iko bora, lakini kwa sababu tulizoea huwa inafanya vibaya kimataifa, sasa inafanya vizuri, badala ya kuisifu tunaponda hizo zilizofungwa na Yanga inafanya vizuri, kwamba haziko vizuri, ni mchekea, ni timu rahisi. Sio kweli. Yanga wako kwenye kiwango bora, kwa sababu hata Marumo Gallants wakati wanakutana na Yanga kwenye viwango vya CAF, Yanga ilikuwa 22 kwa ubora barani Afrika ina pointi 15, Marumo Gallants ilikuwa ni ya 22 barani Afrika ina pointi 15.
Ndio. Ndio.
Wameing'oa.
Sawa.
Wa kuwasifu ni Yanga kwa kiwango bora, na sio kwamba eti walikutana na timu nyepesi mchekea. Miaka yote timu imara huwa zinazifunga timu ambazo hazifikii ubora wake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kauli ya kila mwaka, labda tuweze kusema. Yaani timu inayotolewa maana yake imezidiwa ubora na hiyo nyingine,
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba Yanga hii ni bora, kwa hiyo ndio maana hata timu zinazokutana nazo zinaonekana si bora kwa sababu wamekutana na timu bora zaidi.
kama walikuwepo. Vivyo hivyo ndio maana Yanga wako fainali au wengine wamedrop mpaka dakika hii Afrika nzima kombe la shirikisho limebaki timu mbili, USM Alger Algeria na Yanga, ambayo mshindi tutakuja kujua mechi tarehe 28, mechi tarehe 3 tutajua mshindi ni nani.
Ndio. Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yes. Shukran jazila. Kwa heri.
Asante sana. Hakika ubora wa Yanga inafanya Yanga ionekane na kutana na timu dhaifu, ndivyo ambavyo unaweza kusema hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena wakati mwingine. Inatosha kusema bye bye.